Kae nje. Na wewe unga jamaa uswali na wao. Sema ashaswali mimi safa kule bwana. La, mafundisho yanatuambia ajiunge na wao aswali. Wa min adabi hudhuri almasajid, na miongoni mwa adabu za kuhudhuria nyumba za Allah, misikiti. Idha salla almusafiru khalfa almuqimi atamma, ambaye ni msafiri akiswali nyuma ya ambaye siye msafiri atafanyaje? Atakamilisha, kwa sababu msafiri yeye haswali kiukamilifu, swali raka mbili, imma jamu taqdim ama jamu taakhir, rakaa mbili mbili, kama ni ya dhuhuri, asri, rakaa mbili mbili. Lakini akiswali nyuma ya imamu atamfuata imamu akamilisha, sio imamu yuenuka kwa rakaa ya tatu, yeye yuwapiga salamu. Mbona toa salamu? Mimi ni msafiri bwana, rakaa zangu mbili. Huyo amemkhalifu imamu, amemkhalifu imamu. Swali nyuma imamu na yeye ni msafiri, atamma, atakamilisha. Hili ni wajibu nalo vile vile ni wajibu. Tuyajue haya kwa sababu waweza kupatwa na safari, sema kwamba mimi nitasafiri niende wapi? Toka ninazaliwa niko hapa hapa mpaka mwisho ndani. La, dharura zetu sisi binadamu waweza kutokea la kutokea, ikabidi ufunge safari uende mbali, ibidi ujue masala haya kuswali salatu musafir. Itokea ni kwa kuhangaika sasa, swali vipi sasa? Swali itakuwaje sasa? Ni tuyajue. An Abi Musa ibn Salama qala kunna ma'a Ibn Abbas bi Makkah, anasema huyo Musa ibn Salama, tulikuwa pamoja na Ibn Abbas mji wa Makka. Fakultu, nikasema huyo Musa ibn Salama wasema, nikasema inna idha kunna ma'akum sallaina arba'an, hakika sisi tunapokuwa na nyinyi tunaswali rakaa nne. Tunapokuwa pamoja na nyinyi tunaswali rakaa nne. Bi maana hawa walikuwa ni wasafiri kwa kuswali rakaa mbili mbili, lakini wanapokutana na kina Ibn Abbas Makka, ambao wao sio wasafiri, ni wakazi wa kule, wanaswali rakaa nne pamoja na kina Ibn Abbas. Wa idha rajana ila rihalina sallaina rak'atayn, tunaporejea majumbani mwetu tunaswali rakaa mbili. Tukija kwenu pamoja na nyinyi, tukiswali na nyinyi tunaswali rakaa ngapi? Nne. Na sisi ni wasafiri, sheria yetu inatuambia tuswali rakaa mbili mbili, lakini tunapokuja na nyinyi tunaswali rakaa nne, tunaporejea nyumbani tunaswali rakaa mbili. Qala tilka sunnatu Abil Qasim sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas akamjibu huyu Musa ibn Salama, hiyo ndiyo sunna ya Abil Qasim, ya babake Qasim Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kufanya hiyo ndiyo sunna, ndiyo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mmepata hivyo nyinyi. Wa an Musa ibn Salama aidan, vile vile imekuja riwaya nyingine iwasema, sa'altu bin Abbasin, nilimuuliza Ibn Abbas, kaifa usalli idha kuntu bi Makka, niswali vipi mimi nikiwa Makka? Napokuwa niko Makka niswali vipi? Bi maana nikiwa Makka msikitini kule pamoja na jamaa niswali vipi? Idha lam usalli ma'a al-imam, Ikiwa sikuswali pamoja na imamu ni swali vipi? Akasema Ibn Abbas kumjibu Musa ibn Salama, rakaataini, swali raka mbili, sunnata Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam, ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali raka mbili ikiwa uko peke yako, lakini ukiwa na imamu swali raka nne kumwandama imamu. Wa an Ash-Sha'bi anna ibn Umar, imamu ya riwaya Ash-Sha'bi, hakika Ibn Umar kana idha kana bi Makkah yusalli rak'atayn rak'atayn, alikuwa Ibn Umar anapokuwa Makka yuwasali raka mbili mbili, raka mbili mbili, yani mbili alafu swali mbili nyingine. Illa an yajma'ahu imamun, illa atakapokusanya imamu, atakapomkusanya imamu, fayusalli bi salatihi, atasali kufuata swala yake. Imamu anapokuwa amewakusanya atasali kufuata swala ya imamu. Fa in jama'ahu al-imamu yusalli bi salatihi, imamu atakapowakusanya atasali kufuata swala ya imamu, bimaana raka nne. Naam. Wa min al-adab, na miongoni mwa adabu za kuhudhuria ndani ya misikiti, la yahjizu makanan fil masjidi, asizuie sehemu msikitini, asizuie sehemu msikitini, hili nalo ni wajibu. Fahadha mukhalifun linnusus ash-shar'iyya, hili lina khalifu nas na dalili za kisheria. Lianna almusalli ma'murun bitaqaddumi ila almasjidi walqurbu min alimam, kwa sababu mwenye kuswali ameamrishwa kusonga, kujongea msikitini na kuwa karibu na imamu, kuwa karibu na imamu. Walianna an-nasa fi buyuti llahi sawaun, na kwa sababu watu katika nyumba za Allah wako sawa sawa. Hata kama mtu ni nani na cheo gani huko nje, lakini akiingia ndani ya nyumba ya Allah huyo sawa raia tu, mtu sawa sawa, awe ni rais, awe ni nani, awe ni nani, lakini akiingia ndani ya nyumba ya Allah huyo ni sawa sawa na watu wengine. Hakuna kupitishwa safu ya mbele kwa sababu yeye ni governor, kwa sababu yeye ni nani, ili safu ya mbele. Amkuja kuchelewa, watu wainuliwe, jamaa kunkuja governor, jamani pisheni huko, jamani mheshimiwa nkuja, kwa itabidi mpishe huko mbele, nyinyi njoni huko nyuma. Hakuna masala haya, hakuna masala haya. Watu wote ndani ya nyumba ya Allah sawaun, wako sawa sawa. La ahqiyata illa litaqaddum, hakuna uhaki ila kwa kutangulia. Aliyetangulia ndiye atakuwa safu ya mbele, aliyetangulia. Aliyechelewa atasimama pale alipopapata. Haifai mtu kuzuia mahali. Kuzuia vipi? Ukajiikia mahali kwamba hapa mpango, hapa mpango. Kuna baadhi ya watu wengine walikuwa hivi, yeye akiingia ndani ya msikiti hataki kusimama mahali popote pale, akichelewa pale mahali pake, akifika pankaliwa na mtu atainuliwa ama atamwenua, inuka, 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 hapa mpango, inuka, inuka, akae mahali pake ama asimame mahali pake, aswali pengine huko. Kile ukiingia msikitini utampata kama kipembeni ni hapo kipembeni, kama kona ni hapo kona. Maisha yake ni hayo. Watu wote katika nyumba ya Allah sawaun, wako sawa sawa.
Kuna haki ila kwa yule aliyetangulia, aliyeingia mapema msikitini, huyo ndio ana haki asafuwe mbele, apitishwe mbele, lakini sio mtu ainuliwe ambaye ana haki ya kuwa mbele, amekuja mapema akalishwa nyuma kwa sababu ya fulani amekuja. La. Walianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu Rasulullah naha an yuwattina ar-rajulu fil makan, alikataza kuzuia mtu sehemu, kuzuia mtu sehemu kwamba hii sehemu hii ni yangu, pasikae mtu mwingine, pasisimame mtu mwingine. Alikataza Mtume kuzuia mtu mahali fil masjidi, msikitini, kama yuwattinu al-ba'iru, kama vile ngamia kuzuia mahali, kama vile ngamia kuzuia mahali kwenye zizi lake, kama mwenyewe sehemu yake ni hiyo hiyo. Kana ngamia wako hivi, kwa vile sisi hatuwafugi hatuwezi kujua hivi, lakini kulingamana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa ngamia anavyofanya, ina maana ngamia huwa na mahali pake anapolala, haendi mahali pengine. Qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah anasema laisa li ahadin an yatahajjara min almasjidi shay'an, haifai kwa yoyote kujiwekea kama ni jiwe msikitini, akaeka kitu chochote katika msikiti, ima ni jiwe ama kitu chochote, pengine kama kijialama, akaeka alama mwenyewe, kwa alama hii, alama hii yangu, kwa hiyo usisimame hapo, usiswali hapo. La sajadatan, sio kwamba aeke mswala mwenyewe, pengine aeke mswala wake mahali pake, huu mswala niliweka mimi, basi apasimame mtu mwingine. La sajadatan yafurushuha qabla hudhuri, sio mswala auweke kabla, yani autandike kabla hajakuja. Yani pengine atandike mswala alafu mwenyewe huyo ende zake, akija pengine paangaliwa na mtu pale, kija aondoka hapa mahali pangu, mswala mwenyewe nimeweka hapa. Ulikuwa kwenda wapi sasa? Yani ulikuwa mbuki mahali, mambo ya booking ya umebuki hapo. Kwa aliyekuja kuchelewa, aliyekuja mapema umuondoe kwa sababu ya alama uliyokuwa umeweka mswala, ama pengine umeweka kijiwe, hiki kijiwe nakiweka mimi, kwani alama hii. Mfano usafiri wa kwenye gari, tuweka mzigo wake kwenye matatu ile, alafu mwenyewe bado akaenda kuzunguka kununua vitu pale, akaingia akiona begi pale, jua kuna mtu hapo, akae. Atakayekaa kija tunuliwa kama alikuwa mpango. Ndani ya nyumba ya Allah hakuna masala haya, hakuna masala haya. Kwa hiyo sio mswala atakaotandika kabla hajahudhuria, wala busatan wala ghairi dhalika, wala busati wala kitu chochote asiweke mtu kujiwekea alama ili mwenyewe akija asimame mahali hapo. Wa min al-adab adamu idha'i al-musalli, na miongoni mwa adabu ni mtu asiudhi wenye kuswali, watashwish alaihim, na kuwashawishi. Wajib, hili ni wajib, hili ni wajib, usiwashawishi wenye kuswali. Siku hizi watu hawana heshima ya swala wala kuheshimu wenye kuswali, hakuna. Nakumbuka zamani ilikuwa baba anapokuwa yuwaswali tu wadogo, wallahi twanyamaza kimya kimya, hata kama tuna story story hapa, kuna story mpaka baba amalize kuswali, tutulia kimya, baba yuwaswali kimya mpaka amalize, ndipo ikiwa mfujo nini. Haya, siku hizi wallahi waswali, watapiga mazungumzo, watoto watapigana, wala wataika fujo na baba yuwaswali hapo ndani ya msikiti vile vile pia. Mzee atakuwa yuwaswali, mwingine ataanza mazungumzo fujo hapo mlangoni hapo, ataanza kuulizana maneno kwa sauti tena, pengine bado waswali sunna, pengine haifai. Wa min idha'i almusalli, na katika kuudhi wenye kuswali kuko sampuli nyingi.
Miongoni mwa hizo takhatti riqaba ni kule kupasua pasua shingo za watu. Wako hapa ama wewe ukuja kuchelewa kule, wapasua pasua shingo waja mpaka huko kuwaudhi watu. Tena za zile siku za Ijumaa. Warafu al-arjuli fawqa ru'usihim, na kuinua miguu juu ya vichwa vyao, kuwadakia kanyagi hapo mbele, mwingine tena mpasue huko mguu, kanyagi hapo uende, mshawishi. Wengine atumia katika tasbihi, adhkar, wengine tena soma Qur'ani, wewe bilisha hivi wapita hapo mbele. Mastikmali sufuf, pamoja na kufanyaje zile safu kuziyumbisha, kuzipeleka kona hivi na kuzilaza huko. Waqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika amekataza Mtume an takhatti riqab, kupasua nini shingo za watu. Faqala lilladhi ra'ahu yatakhatta riqaba an-nasi yawm al-jum'ah, alisema Mtume kwa yule aliyemuona yuwapasua pasua shingo za watu siku ya Ijumaa, akamwambia ijlis faqad adhaita, keti, haya ushaudhi watu wewe, ushaudhi watu, keti hapo ulipo ulipofika. Kuonyesha ni kitendo kibaya cha Mtume, yuko kwenye membar kamkalisha yule bwana, mwambia haya, keti chini, ushaudhi watu. Waman lagha wa takhatta riqaba an-nasi kanat lahu dhuhran, Mtume akasema na mwenye kupasua, waman lagha, mwenye kufanya upuzi katika swala ya Ijumaa na akapasua shingo za watu, huyo kwa atakuwa hana Ijumaa, atakuwa na dhuhuri. Huyo atapata ujira wa swala ya dhuhuri, hatopata ujira wa swala ya Ijumaa. Mwenye kuudhi watu kafanya lagha, laghun, mambo ya kipuzipuzi yasiyokuwa na maana. Imamu yuwazungumza kwa membari, achezea simu, yeye sijui afanya nini, laghu, huyo atapata ujira wa salatu dhuhur. Imamu Nawawi anasema yunha dakhilu ila almasjid yawm aljumaa, iwakatazwa mwenye kuingia msikitini siku ya Ijumaa, wa ghairihi, na isiyokuwa siku ya Ijumaa, sio Ijumaa peke yake, na hata siku nyingine isiyokuwa siku ya Ijumaa, min takhatti riqaba an-nasi min ghairi dharura, kupasua shingo za watu bila dharura yoyote. Maneno Imamu Nawawi, inakatazwa siku ya Ijumaa na isiyokuwa siku ya Ijumaa kupasua shingo za watu bila ya dharura yoyote. Ikiwa dharura haipo, pengine kama vile ambavyo siku hizi watu wanafanya, watakuta safu ya mbele ya pili na nafasi kabisa, watu wako ogopa ogopa huko. Sasa kuja kule hakuna nafasi, nafasi ziko huko, ili upasue ili wahi huko. Masala watu wayapuuza. Swala ya Ijumaa kukaa kule tegemea. Sisi tunazungumza ndio tunaona watu, tutajua wazi yule ankuja tu, lakini hayo anayozungumza hata hanielewi nasema nini huyu, hanielewi, kwa sababu kuna kikao cha kujua kwamba yule yuko pamoja na mimi na iuelewa twasema nini, na yule hayupo. Kaa kule mkao ambao haona adabu, haona heshima ndani ya nyumba ya Allah, siku ya Ijumaa hutuba yaendelea, watu hawana adabu. Vile vile katika kuudhi walio ndani ya msikiti, rafu sauti bil qiraa, kuinua sauti wakati wa kusoma. Watu wanaswali, pengine wewe usome kwa sauti kelele, fayataadha bijahrihi alqari'u walmusalli, akaudhika mwenye kwa ile sauti, pengine kuna mwingine naye wasoma ama pengine kuna mwenye kuswali.
Kwa mwenye kuswali kusoma pengine pia inua sauti, na wewe inua sauti sawa, yeye inua na wewe inua, lakini ikiwa pengine mwingine asoma kwa siri, mwingine yuwaswali tena, mwenye kuswali ndio utakuwa mshawishi sasa, mshawishi sasa. Kuna wengine hawaudhiki, hawakereki wakati wa kusoma, pengine yeye wasoma na yeye wasoma, lakini hawaudhiki. Sasa pia iko haja pengine umuulize, sijui bwana nakukera hivi ninavyosoma kwa sauti, sijui pengine nakusumbua. Ya, unisumbue. Pengine inaweza kuwa wasoma na yeye pengine mwenyewe wasoma polepole, wamsumbua pia, haendi mbele baada ya kwamba asome yeye akusikiza wewe. Sasa kwa vile vile kuinua sauti, kama mtu anasikia udhia na kuudhika kwa ile sauti, mwenye kuswali na vile vile mwingineo ambaye naye anasoma Qur'an. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ala inna kullakum munajin rabbahu, fahamuni kwamba kila mmoja amnong'onezea Mola wake, kila mmoja anong'ona kuzungumza na Mola wake, mwenye kuswali, mwenye kufanyaje. Fala yuudhiyanna ba'dukum ba'dha, msiudhiane nyinyi kwa nyinyi, msiudhiane nyinyi kwa nyinyi. Wala yarfa'u ba'dukum ala ba'dhin fil qira'a, Mtume akasema na wala msiinuane sauti baadhi yenu kwa baadhi, usiinue sauti yako kumwinulia mwingine. Au qala fi salati, ama Mtume alisema msiinue sauti kuinulia wengine katika swala, imma katika kusoma, ama Mtume alisema fi salati, katika swala. Mzee wa swali wewe ukainua sauti kwa Qur'ani, ukainua sauti pengine kwa adhkar, ukamshawishi yule mwenye kuswali. Vile vile katika kuudhi, almururu baina yadai almusalli, ni kupita mbele ya mwenye kuswali. Wanaswali kupita mbele yake, kwa pengine kuweka hiyo sutra tuliyozungumza siku ile. Wa hadha haramun, hili ni haramu. Hili swala la kupita mbele ya mwenye kuswali haramu. Li'annahu tashwishun alayhi, sababu ni kumshawishi, ni kumsumbua. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hii Mtume amesema lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli, lau iwajua mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali, madha alayhi, dhambi gani alilonalo. Lau iwajua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali lile dhambi alilonalo, lakana an yaqifa 40 khairan lahu, ingekuwa kusimama 40 ni bora kwake. Kaja.